Karibuni darasani. Nywele yangu ni nzuri sana, ni twist za Sangita, lakini rasta nilotumia ni Pony Yaya. Hii rasta ni nzuri sana, ini inakuwa ni rasta ambayo ni original, inadumu muda mrefu mno. Kwa wale ambao mnahitaji nywele ya miezi miwili mitatu kuendelea, basi jitahidi utumie rasta hii, na uzuri wake inafiti kwa nywele zote, iwe ni natural, iwe ni za kawaida, za dawa, vyote vinawezekana. Utakata kanywele kadogo kama hivi ambavyo unaona, alafu utaenda kutwist na mkono wa kulia, twist mpaka upande wa chini ukaze, sawa hivi. Mara ya kwanza, mara ya pili, inaweza hata mara tano. Itategemea sasa. Utatwist kama hivi, utaenda utazungusha ile ya kushoto, utaileta upande huu wa kulia na ya kulia itaenda kushoto. Kwa hiyo tutakuwa tuna twist kutoka kulia kuja kushoto. Tunaelewana? Na uzuri wa twist utaangalia na mkono wako wewe upi unakufaa. Either una twist kushoto kuja kulia inawezekana, kulia kuja kushoto inawezekana. Sawa sawa. Hii video nimeirudia, niliedit jana, sijui nimeposti ikawa haina sauti, kwa hiyo ndio maana nimeirudia. Kama ni mtu ambaye unafuatilia, nadhani utakuwa umenotice hilo. Kwa wale wanafunzi wangu wa kurukaruka, najua mtakuwa hamjaelewa ni kitu gani kinaendelea, lakini I'm here for you, nimeirudia tena. Sawa, umeona inavyokuwa na muonekano huu. Natumia sindano kukata, au unaweza kutumia hata toothpick kidogo tu, kata kidogo sana, kwa sababu tunataka nywele ndogo ndogo zikae muda mrefu, lakini pia zijae vizuri. Nywele unapoishika ishike kati kwa kati. Uzuri wa hii rasta, upande wa chini inabaki na mawimbi. Sawa sawa. Naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini nikukaribishe hasa katika YouTube channel hii upate kujifunza zaidi. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka, jamani, zipo video nyingi ambazo tayari tumekwisha kupostia. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, namba ni hiyo hapo. Njoo direct WhatsApp, tuma message, itakuja linki, jiunge, ingia kwenye group, fanya mazoezi, tuma, utarekebishwa. Tuna watu ambao tayari wameshajua, tuendelea kurekebishana, kila mtu tu aweze kunufaika na mafunzo ambayo tunayatoa. Mbali na hapo, kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, si chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunawakaribisha sana. Tunapokea wanafunzi ambao hawajui kabisa kusuka, hawajui kufanya makeup. Tunawakaribisha sana sana sana, tutakupokea vizuri na tutakufundisha vizuri. Tuna walimu wazuri wenye kujielewa na wenye upendo. Unaona nilivyoshika nywele yangu ibane pale. Alafu kuna tabia wale wateja, anakuja mteja, msusi unamsuka mteja unampaka majivu, like serious. Naombeni tuwe professional, naombeni tufanye kazi kwa smart. Hawezi akatoka mteja huko anapotoka, alafu wewe ambaye hufanyi mazoezi, ambaye unapenda uvivu, unamsuka mteja unampaka majivu. Laiti kama ningekuwa naruhusiwa kuwachapa kama mwalimu, basi ningekuwa nafanya hivyo, kwa sababu tunawafundisheni vitu vizuri, tunawafundisheni vitu vya kufanya. Mfano hapa hatujatumia jeli yoyote, lakini wewe anakuja mteja unaanza kumrundika majivu. Naombeni tuwe serious kwenye hilo. Sawa sawa, tumeamua kujifunza, tumeamua kuboresha kazi zetu, basi tujifunze vizuri. Isije ikawa umejifunza wapi, nimejifunza kwa Farida Othman, alafu unafanya vitu ambavyo havieleweki. Tunaelewana? Karibuni sana kwenye madarasa yetu ya live, karibuni sana kwenye magrupu yetu, tuzidi kujifunza zaidi. Nitaenda kumalizia malizia nywele yangu. Hii nywele ni ndogo ndogo, kichwa kizima, inadumu miezi mitatu kuendelea. Wateja, hii nywele pia tunaisuka kwa sasa hivi, tutafanya kwa bei ya ofa. Ukija ukiniambia nimetokea YouTube, nitakufanyia shilingi 75,000. Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana. Umeona ninavyoshika nywele yangu na mawimbi yake ni yanadumu muda mrefu. Kwa wale ambao tulishazoea kusuka Sangita, nadhani tunakumbukana. Za rasta ya kawaida unaweza ukasuka, za poni haya unaweza ukasuka. Lakini pia mimi niseme asante kwa Darling Hair kwa sababu wametuletea nywele ambayo ni nzuri, lakini pia inavutia kwa kweli. Yaani nywele ni tamu kupitiliza. Sawa sawa, yeah. So nitaenda kufanya zile final touch ndogo ndogo, alafu nitakuonyesha jinsi ambayo nimekata nywele ndogo ndogo. Na usikate nywele katikati umekata makubwa, pembeni umekata ndogo ndogo. Hapana, naombeni tuwe serious. Mteja anapotoa hela yake basi aione thamani ya ile pesa aliyoitoa. Umeona katikati inavyokuwa ndogo ndogo vile vile kama tulivyoanza mwanzo.
Hii muonekano wako ni kama final touch yake. Una uwezo wa kuiachilia, una uwezo wa kuibana design tofauti tofauti. Mimi nilichelewa kumsuka modo wangu, nikasema nitakuja kuwaletea tutorial za kubana hii nywele. Mimi ni Farida Othman. Nikukumbushe katika channel ambayo una uwezo wa kujifunza vitu vingi sana vya saluni na ukaelewa kwa uharaka ni hii. Usiondoke bila kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Asante, naendelea kujifunza nasi. Kwaheri.